Makubwa. Kuja nyumbani kwa watu bila taarifa vipi?
Sio kwa ubaya. Na sio kila anapokuja hapa nipigie simu. Kwa sababu naona hapa ni kama tu nyumbani kwangu. Sidhani kama kuna shida yoyote. Na hata hivyo pia, saizi ni asubuhi na mapema sana. Ni wapi ambapo umetoka wewe?
Nimetoka kutafuta hela na mambo mengi sana ya kufanya. Unakuja asubuhi asubuhi bila taarifa, yani hutoi taarifa yoyote afu unakuja unaanza unaniuliza uliza maswali.
Sasa saizi ni mapema, alafu sisi nakuwa sielewi yani. Hapa utoki hapa. Sikia, sikia.
Nimekwambia hivi uniache. Mimi na mambo mengi ya kufanya. Alafu yani hapa siwezi kubaki nyumbani eti nakaa na wewe wakati mimi nasubiri mambo ya hela huko.
Lakini wewe msikie kitu kimoja. Unajua kuna wakati mwingine mimi nataka nionekane kama mimi ni mkorofi, eh? Wewe unakuja saizi, alafu mimi nakuja hapa kwa ajili yako, baada tuongee, unashinda tunakosa muda wa kuongea mimi naye. Wewe mambo si mambo ya kijinga. Kuwa na utimilifu wa akili basi hata kidogo. Eh?
Wewe ukitaka baki, ukitaka uondoke, utajua mwenyewe. Mimi ndo safari hiyo, naenda kutafuta hela. Nipishege mimi.
Kwa hiyo wewe una muda wa kukaa na mimi? Wewe
Tafadhali. Hivi shughuli yote ile ndio unipe hela kama hiyo? Yaani hapo sikuelewi kabisa.
Samia, sikiliza. Umeelewa? Pesa niliyokupa ni nyingi na inatosha. Kwa sababu umelala pazuri, umekula chakula kizuri, umelewa vya kutosha. Mimi nawe tumestarehe, kila mmoja apate starehe. Nimekupa hela kwa ajili ya kukidhi mahitaji yako. Unataka kuongea kufanya hitaji kwangu?
Nimekwambia naomba pesa yangu. Yaani shughuli yote, kazi yote niliyoifanya kuna ndio unipe hela kama hiyo? Hela ulionipa haitoshi. Naomba pesa Muba, naomba pesa yangu, naomba pesa.
Oh. Basi sawa. Kwa sasa hivi hapa pesa nimeishoka bado kwa mahitaji. Ila ngoja niende hapo.
Muba, usipoituma hiyo hela, Hey, na wewe naye vipi? Wapi tena shoga?
Nimepata appointment na mtu, naenda kukutana naye.
Mdogo wangu tuli.
Alafu dada, Tony anakuja kufuata nini hapa?
Nilimwacha hapa, sema achana naye bwana. Hata usifuatilie.
Iwe mwanzo na mwisho, iwe mwanzo na mwisho ukanyaga hapa.
Sawa, nimekuelewa, naomba funguo.
Alafu nikikuangalia naona kama mtu fulani hivi mwenye mawazo. Tatizo nini yani?
Yaani mimi naona mwanamke ananivuruga sana. Unajua ananionyesha vitu ambavyo hata sivielewi. Sijui kwa sababu nampenda sana ndio achukue kama sehemu ya udhaifu.
Yule mwanamke hakufai.
Na siku zote mimi nakwambia kwamba yule mwanamke hakufai. Unajua yule mwanamke nishamfuma mara kadhaa na watu hapa mtaani akiwa amesimama naye. Hii inaashiria kwamba yule mwanamke ni mdanganyi. Sasa mimi sijui kwa nini ndugu yangu unaendelea kusimama naye kuonyesha hisia zako kwamba wewe unampenda yule mwanamke.
Nisikilize basi. Sawa. Kwa hiyo
Yaani hakufai kabisa. Yule mwanamke ni mdangaji. Ana wanaume wengi. Yaani yule ni pesa yako wewe. Kwa mfano hata mimi ningeamua kula ningekula.
Sawa basi, nishakuelewa. Sawa, nishakuelewa, haina shida. Haina shida. Kama ni hivyo namshuhudia, lakini mimi na mipango yangu, mimi na fikra zangu. Naumizwa na mambo mnayaona sio ya kusikia.
Unahisi kabisa unachoma. Kwa hapa ni sasa nenda zangu ndani nenda kuona.
Wewe tulia wewe, acha mapepe. Umesikia? Yaani wewe mwanangu, ngoja kwambie.
Unaenda wapi bwana Tony?
Sikiliza basi, achana wewe ngoja.
Niache naye vipi?
Kuwa na usalama. Wewe wanawake wamejaa kibao, wanaweza kuleta watoto wadogo. Kwa hiyo umetoka naye kote ulikotoka kule, umetembea naye unamshikisha mikono, mtoto unakuja naye geto. Alo, unajidhalilisha unajua. Alafu lazima utengeneze respect yako. Watu wadogo kuacha. Sasa unajitambua nini? Huyu hivi hivi hivi.
Tony. Tony.
Wewe huyu msoda ngulo ujue.
Tony, acha mambo yako bwana. Wewe mbona ingia zako na mambo yako mimi sikuambii bwana.
Hivi nani?
Sio kuingiza wanafunzi.
Ulileta ukweli kuja kuniaibisha au?
Ndio.
Wewe naye shi. Hivi size yako kweli mama. Yaani hata kama unakopa gharama kiasi hicho sio kuchukua watoto wadogo kama hawa bwana.
Huyo mtoto kwako bwana, mtoto kwako bwana. Hebu acha mambo yako.
Ah, tulia. Wewe. Hivi hata wewe utaelewa watoto ndani.
Mtulie vipi bwana?
Unajua.
Mtoto nani kukwambia huyu mtoto nani kukwambia mtoto?
Sasa hii si kesi.
Hebu niacheni niondoke.
Huyu mtu mzima. Ah, Tony, mimi nimetoa hela yangu ujue.
Sasa wewe yaani wewe demu wako, huyu demu wako.
Oh. Oh. Ah, Tony, Tony.
Hebu wewe usiingize wewe.
Ah, niache bwana. Ah. Wewe nini bwana?
Hivi mdogo wangu, niambie kwanza habari ya jana. Ilikuwaje ile danga lako?
Yaani dada, lile danga la jana laiti ungelijua hata usingeniunganisha naye.
Ilikuwaje tena? Mbona mlibageni vizuri tu?
Danga ile ni danga uchafu.
Makubwa. Sasa mdogo wangu, nawe siku nyingine ukiona mtu kama hivyo umuelewi, sio unaenda. Yaani mnabageni vizuri, sio unaenda huko unatumika bure, alafu tena unarudi hapa nyumbani hamna hela.
Yule kaka
Kwa hiyo unaenda wewe. Ah, na uangalie kwamba unajua mama anatutegemea eh? Kwa hiyo unaenda bure bure tu, unaenda huko unatumika, unarudi hapa na kodi ya nyumba inakaribia kuisha. Upo. Ndio uchati naye bargain naye vizuri upate hela nzuri. Sio unaenda kuwa unarudi na shilingi 10,000 15,000 kodi mama.
ah, dada nawe umezidi sasa.
Kichwani akili. Ndio nishasema hivyo.
Wewe.
Hey, nawe naye wapi? Moja kwa moja tu unaongoza ndani. We vipi, upoje? Unanikera.
Ha? Sasa niongoze wapi sasa? Kwa hiyo yaani unataka huko nje kaenje wewe.
Hutakiwi kuingia ndani, niko na mgeni. Mbona upoje wewe? Unanisaidia kulipa kodi? Unajua nalipaje kodi humu ndani? Eh?
Sasa yaani ngoja basi. Hey, wewe nyamaza, nyamaza wewe.
Toka humu ndani, sikutaki.
Ha? Unaanza kuleta upumbavu, si ndio? Unaleta ubabe. Alafu sasa nikwambie, kaa ujue mimi mwanaume wako lazima kuko na mipaka, kuko na heshima. Haiwezekani mimi kesi nije hapo ifanye wewe mbabe, wewe mtemi. Mimi sitaki mambo ya kijinga. Umesikia bwana? Hapa ni kwangu, naingia muda wote.
Nimekwambia hapa uingii. Hivi unataka unanifokea, unanipandia juu. Unajua nimekula nini jana? Unajua kodi nani kalipa? Nimesema hivi ondoka humu ndani, sikutaki. Sikutaki humu ndani. Niko na mgeni wangu, sawa? Fanya safari, katafute ambao wanaweza kuwa na wewe, sawa? Tena uniache kwanza.
Kwa hiyo tukubaliane, umeniacha, kubaliana, umeniacha, hujaniacha. Njoo tukubaliane, njoo tukubaliane. Labda leo tupate muda wa kuongea kidogo kuhusu maisha yetu. Wewe unanichukuliaje mimi? Ama una mpango gani na mimi na maisha yangu au maisha yetu kwa ujumla?
Mpango gani kivipi?
Mpango wa maisha yetu, kwa sababu mimi nachoamini wewe unanipenda. Na eti kama ungekuwa unipendi mimi, usingeruhusu mpaka sasa hivi mimi nakuwa na wewe hapa. Usingeruhusu tuwe pamoja katika maisha yetu, ungeniacha, ungenikataa. Lakini cha ajabu umekuwa ni mwanamke ambaye hauthamini kabisa utu wangu, hauthamini kabisa binadamu wangu. Sasa hapo kuna nini? Na hisi hapo ndo kuna tatizo. Hebu niambie shida ni nini mpaka wewe, hebu niambie kwanza una mpango gani?
Mimi sikuelewa hata unaongea kuhusu nini, yani mpango gani kivipi, yani kuhusu nini yani?
Huyu mimi naongelea nini?
Sikuelewa.
Mimi naongelea kiu. Mimi na kiu bwana.
Nataka kidogo tu, kidogo. Sasa mimi wewe nakaa naye kila siku hapa. Kila siku tupo hapa tunakaa, kuja naondoka, kuja naondoka. Mimi nataka kidogo kiu kimenikamata, ukame umenishika mimi hapo. Wewe unajua nini bana? Acha bwana habari zako bana.
Sasa wewe kama mimi sina muda mimi nifanyaje? Unaona tukae tuanze kushikana shikana huko ndani alafu hatuna hela ndani. Yaani niache kazi zangu za maana kutafuta hela nije ndani tuanze kushikana shikana huko hela yenyewe huna.
Alafu acha dharau wewe, umesikia? Usilete mimi dharau, umesikia wewe mwanamke, usilete mimi dharau. Alafu nisikie sasa. Huko nakuendea utachukua hatua, utachukua sheria mkononi. Takubananisha humo ndani, takubananisha simu, takubananisha humo ndani, wewe utatoa kwa nguvu wewe.
Usipendi, sitaki, nipe simu yangu.
Tulia, tulia, tulia. Nakwambia tulia hivyo hivyo.
Nipe simu yangu.
Usikie hivyo. Mimi na kiu, mimi na ukame, mimi wewe unataka kusaidia mimi bwana.
Haya, okay, sikupi, unasemaje?
Pole mama. Abe mama.
Dadako yuko wapi?
Anakuja.
Kuja kuniona mwanangu.
Anakuja mama. Pole mama. Pole. Kunywa dawa mama.
Shuhudia wewe mwenyewe kwamba yule mwanamke hakufai. Unajua nimemkuta na yule jamaa nani yule Juma yule wa bodaboda. Inaonyesha dhahiri kwamba baadaye una miadi. Sasa mimi siku zote napokuambia kwamba ndugu yangu yule mwanamke hakufai, nataka leo ukashuhudia wewe mwenyewe.
Oya, oya, oya. Mzee mimi mind wa nini? Yaani mzee kipumbavu mimi sitaki yani. Kwa sababu ishakuwa kaida yako. Sasa hii mara kadhaa ukija hapa na habari za umbea umbea. Ukija hapa mara hivi mara vitamia hivi mara hivi mara hivi. Sikia. Kuwa makini hivyo vitu. Au kama unaona unamtamani, kama unaona unamtamani, unasimama na watu naweka some nao.
Nimefurahi sana mwanangu. Shukran. Yes. Sasa sema dadako mna mambo ya dini.
Haya na wewe sasa. Kwa hiyo nyumba yangu mimi ndio imekuwa guest. Humo nje hamna guest, hamna roja, hamna nini mpaka wote mabwana zako humo ndani.
Kwani unaingizaga wanawake ndani? Mbona mimi siongeaje?
Wewe mtoto, cute usinipande kichwani. Chumba cha kwangu, kodi nalipa mimi, kila kitu kicho ndani cha kwangu. Unataka ushindane na mimi? Eh? Unataka ushindane na mimi?
Na nitazidi kuwaingiza.
Aha, na nitazidi kuwaingiza. Sasa endelea kuleta mabwana zako muda na alafu uone nitakachokufanya mjinga wewe. Nipishe mimi hapa.
Karibu. Mwenzangu, nguo hizi chafu, nguo chafu nakwambia na bagua mwenyewe kabisa kaona subiri mwenyewe nivisuuze suuze hapa kidogo kidogo.
Lakini mama, mimi nilikwambia kitu nitakuwa kuja kusaidia kufua. Huko juu unajijua mbovu. Dakika mbili mbele.
Wewe ndugu yako si unamjua lakini mambo yake.
Basi mama itakusaidia.
Acha tu mwanangu, nafua mbona hizi kidogo kidogo. Mwili usipokuwa na mazoezi unafikiri mwanangu utakaa sawa?
Utaweza kuzimaliza zote.
Namaliza kabisa mwanangu. Hizi nguo wala hazina shida kwa sababu natoa kidogo kidogo wala hazina shida.
Yaani Chuchi mwenyewe naye huyu namwambia kabisa.
Unafikiri? Wewe kitu si unamjua lakini. Wewe usijali mwanangu. Hizi zinaisha kabisa.
Haya, mama nimepita kusalimia, baadaye nitakutumia lakini.
Kwa hiyo sasa
Nitakutumia baadaye. Kuna issue haijakamilika.
haya.
Haya, baadaye nitakutumia.
Haya haya.
Pesa shida.
Haki ya Mungu kweli bwana, ukitaka ufaidi uwe na
Umejua hilo eh?
yeah.
Yeah, pesa ndio kila kitu. Nini?
Mia. Umefikia huko? Kwa hiyo dharau zote, mbwembwe zote, kunitukana kote yako. Unafanya mapenzi barabarani kwenye majani, porini, wewe. Kumbe malaya eh?
Kwani ulikuwa hujui kama mimi ni malaya? Mimi ni malaya tena malaya mbwa.
Wewe naye unaongea nini leo? Ungekuwa wewe ungekaa kwenye majani hapa. Mtulie, mimi naongea na malaya mwenzio bwana.
Unanifahamu vizuri mimi?
Na nikufahamu nini bwana? Hebu usiongee afu sikia, mimi siongee na wewe, naongea na mpumbavu mwenzio. Wewe ungekuwa ungekuwa wewe ungekuja kwenye majani kama nyoka bwana, eti una hela gani? Mwenyewe kwenye mapori. Basi majani sio porini hapo. Sasa kule watu ni wanaenda magesti, wanaenda mahoteli, waenda South Beach.
Wewe bwana kwenda.
Ungekuwa mweupe ningesema hata Sharukani. Mtu mwenyewe mweusi eti taka kwenye majani kama nyoka eti na hela mchezo.
Unanipandishia mimi.
Wewe mtulia, siongee na wewe mpumbavu wewe. Yaani katika vitu vyote umevifanya leo nimekudharau kwa kiasi kikubwa. Hamna kitu hapa. Hata wani wewe grade sifuri. Yaani wewe malaya eti malaya. Hebu wewe usichanganye bwana.
Njoo kijana, mimi nataka nikuonyeshe mfano ili vijana wote wajue mimi ni nani.
Mimi mwache. Bwana, tuondoke.
Wewe unataka kuleta jeuri na mimi?
Tuondoke, tuondoke achana naye bwana.
Hapo ndio nini?
Tuondoke.
Kuna kijana mshenzi sana.
Tuondoke, tuondoke bwana, achana.
Afadhali dada nilivyowakuta. Naomba umwambie mdogo wako achane na mume wangu. Aachane na mume wangu kabisa.
Hivi ndio unamuelewa anachoongea?
Kwa hiyo mimi sijielewi.
Hujielewi ndio.
Na kusingizia.
Ndio. Cute, hebu subiri kwanza. Dada, kwani imekuwaje?
Ongea na mdogo wako umuulize. Aachane na mume wangu.
Haya sawa, tumekuelewa.
Endapo ikitokea mmerudia tena, sitorudia mara mbili, tusilaumiane.
Sasa kwa hiyo unanitisha au?
Sasa natishia, yani kitakacho kukuta nyie na mdogo wenu Wewe
Dada, achana naye, hajielewi. Nyamaza. Dada, tushakuelewa. Wewe nenda.
nishawaambia.
Nenda, tushakuelewa bwana. Wewe dada, kumbe waume hata wabaya, unachukua
Dada, mimi mume wake mimi nampeleka wapi? Mimi nampeleka wapi mume wake? Hem, twende. Hana hata sura.
Wewe tuheshimiane sawa, wewe sumbua mtu. Mama Amina! Mama Amina wewe. Mi leo na minoti nimevunja kibubu.
Shem, jamani leo na hela? Shem, jamani Shem.
We unataka hiyo hiyo?
Kwa hiyo.
Tulia kwanza, mimi na stakisho.
Kwa hiyo tuanze tu ndani Shem.
Wewe unajua bei yake.
Tuanze tu. Bwana tuanze tu jamani Shem.
Wewe tulia.
Mbona tuanze tu bwana, achana naye. Tuanze tu ndani.
Basi Mama Amina. Itikia basi.
Mama Amina we.
Haya, cute na wewe. Yaani maneno yote yale. Tony kafanyaje? Kumbe uko unamtaka. Umeona haitoshi, umelala naye kwenye chumba changu. Naomba inuka. Tony, toka ndani kwangu. Changanya. Tony, naomba toka ndani kwangu. Yaani kwanza inaonekana ni tabia yenu. Pengine leo tumetokea nimekukuta tu, lakini ndio tabia zenu huwaga mnafanyana humu ndani. Leo imetokea na nimekukuta, unaanza kuongea mambo ambaye cute. Tony, naomba utoke ndani kwangu. Nimekwambia toka ndani kwangu. Ondoka ndani kwangu.
Wewe.
Wewe, toka ndani kwangu. Amka, toka ndani kwangu. Sitaki masiara. Jamani. Naomba utoke ndani kwangu. Sitaki kuongea sana. Inuka.
Basi wao nini?
Inuka. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Toka ndani kwangu Tony. Tony, naomba utoke ndani kwangu. Tony, naomba mlango unaujua ulipo.
Mimi
Ongoza, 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 ongoza. Sitaki. Shika uchukue na masakula yako.
nini?
Toka.
Wewe nini?
Nimesema toka na masakula yako. Shika, shika, shika. Nenda nje.
Wewe
Nenda nje. Toka.
nifanya nini sasa?
Tony, usinichanganye. Usinichanganye. Toka.
Unajua wanakwambia kwamba kupanga ni kuchagua. Na pengine sikuzuii kwa chaguo lako. Pengine chaguo lako ni sahihi kuishi maisha ambayo unaishi. Lakini unaamini vipi kwamba njia ambayo unaipitia ni njia sahihi? Eh? Of course yes. Wewe ni mwanamke mzuri sana. So beautiful. Lakini haimaanishi kwamba ujidhalilishe kwa kila mtu. Kwa sababu unachokifanya ni kujidhalilisha. Unachokifanya ni kujivunjia hadhi yako wewe na kuwavunjia hadhi wanawake wengi wengine ambao unawakilisha wewe kama mwanamke mwenzao. Sikatai, pengine kuna kitu ambacho unakipata kwenye mapenzi ambayo unayafanya na wanaume wengi tofauti tofauti. Ila kuna maradhi, kuna leo, kuna kesho. Kuna wakati utafika utahitaji kuitwa mama, eh? Utahitaji kuwa na familia yako. Utakuwa nani? Wanaume wote washakufunua, kila mtu ashaujua mwili wako. Wewe utakuwa ni nani? Yaani unakuwa vile mbuga ya maonesho. Sikia nikwambie. Sitaki kuongea sana. Nikawa kama nakuingilia maisha yako. Ila tu jitambue. Alafu kama unahisi umalaya ndio kitu unachokipenda, basi tumia kondom.
Tony, unajua mimi sipendi kuongea sana eh? Hapa nilipo mamangu ni mgonjwa. Anaumwa, mamangu anaumwa. Sijui hata napata wapi hizo pesa za kumtibia. Ni gharama nyingi. Eh? Huku kodi ya nyumba inaniangalia, umeme unaniangalia mimi, eh? Cute naye aniangalia, mambo mengi ananiangalia mimi, eh? Leo unakuja kulaumu kufanya kazi kama hiyo. Mimi sijapenda.
Wazungu wanakwambia long cut is better than short cut. Unatakiwa ujue umuhimu wa maisha yako. Hata mama yako mwenyewe akijua hili kwamba unadhalilisha mwili wako, Kwa sababu ya pesa. Watakupa shilingi ngapi? Toka umeanza kufanya mambo mpaka shilingi ngapi? Eh? Jaribu kuheshimu mwili wako. Unamna gani bwana wewe? Eh? Mungu anadhalilisha bwana.
Hello? Unasema? Mmeenda hospitali au wapi? Mama anaumwa.
Sasa sikiliza. Sikia basi. Wanawake wao. Yaani kidogo tu machozi, kidogo tu kulia. Usilie kwanza. Sasa wewe sikiliza, wewe ngoja kwanza. Wewe ngoja basi, sikiliza basi, nisikilize. Nisikilize basi kwanza. Samia. Usililie huyu, kila kitu kulia. Wewe ni mwanamke, wewe ndio mkuu wa familia yenu. Kuwa jasiri kwanza. Ukilia utakosa mawazo ya kufanya. Sasa sikiliza mimi. Cha kufanya hapo, mjiandae nenda hospitali. Alafu kitokea utanijulisha kwa simu. Mimi naenda kumjengea mikakati nipate pate mbili matatu nije kule. Unajua mimi maisha yangu ndio mwana kwa mpaka kutia.
Dada. Mama. Dada, mama, vipi? Mama. Dada, mama vipi? Mama. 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 Dada. Mama.
Baba.
Dada, mama vipi?
Taya, mlele nangu, mnani.
Dada, mama vipi? Mama.
Cutie huyu, cutie huyu mama, cutie. Cutie.
Mama.
Nimekwisha bana mama, amka mama. Dada, mama vipi? Mama, usiniache peke yangu. Mama, usiniache.
Mama acha masiala mama, amka. Mama nimeka mkono. Majukumu siwezi mama, amka, acha masiala. Mama. Mama.
Mama.
Sasa mama sida ulimaliza lini?
Kama siku mbili tatu zilizopita.
Cutie, kwani zile nilizokuambia uchukue hujachukua? Oh.
Sasa sijui itakuwaje. Baba usilie. Mwanangu. Dunia mimi siponi mwanangu, usihangaike. Siponi. Nipone mimi. Mwanangu usihangaike. Mlee Kiu mwanangu, Kiu mtoto, Kiu. Acha, acha dunia, dunia, dunia sio mwanangu. Angalieni dunia, angalieni watu, angalieni mwanangu, mwanangu dunia hiyo. Kiu nakuachia mwanangu, mlee huyo Kiu namjua mimi, namjua Kiu mama, mvumilie Kiu, mvumilie Kiu, mlee Kiu mwanangu.
Tumejitahidi kila namna, kila njia, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Mpaka nimewaza, nilikuwa naona tutafute kazi ama biashara tufanye, tuuze genge, nyanya, hata kama mboga mboga kama wengine, kuliko kufanya kazi kama hizi ambazo hazina maana tena. Au unaonaje?
Ni kweli dada.
Nashukuru kama umenielewa mdogo wangu, maana haina maana kufanya kazi ambaye haina maana tena. Tufanye tu biashara.
Nilikuwa naona tu nikamwombe msamaha Tony, maana nimemfanyia mabaya mengi, nimemdhalilisha, nimemwaibisha, nimemdharau, lakini pamoja na hayo amekuwa pamoja na mimi kwa kila hali. Yaani imenishangaza, yani kwenye msiba wa mama, yani yeye ndio kipaumbele mwanzo mpaka mwisho, mpaka tunampumzisha mama, Tony yuko na sisi. Yaani najisikia mpaka aibu mambo aliyomfanyia na jinsi alivyonionyeshea ukarimu wake kwangu. Nimegundua tena ananipenda sana. Acha nikamwombe msamaha. Najisikia vibaya. Ni kweli dada. Mimi nimegundua kwamba hana hiana na mtu. Alafu isitoshe shemeji mzuri. Mimi kitu ninachokusihi akuoe tu dada.
Tony mpenzi wangu, naomba unisamehe, nimekukosea sana, nimekufanyia mengi mabaya, lakini umekuwa pamoja na mimi mpaka mamangu amefariki, umeshikana mkono na mimi. Nimetambua Tony kweli unanipenda, unanipenda kutoka moyoni. Naomba nisamehe mpenzi wangu.
Sasa nisikize. Mimi sioni kama kuna haja ya kuzungumza mambo yaliyopita. Swala la kifo ni swala letu sote, ila tu ni wakati, kila mmoja atafariki kwa wakati wake. Kikubwa ni kumwombea dua mama ali mahali pema na sio kuendelea kulia tena. Kwa kuwa umefahamu wapi ulikosea, ni jambo zuri sana, kwa sababu hakuna yeyote mkamilifu. Na pengine nikwambie tu, labda mimi hujawahi kunikosea katika maisha yako, ila naamini labda mimi ndio nilikuwa nakukosea kwa sababu nilikuwa sikuelewi nataka maisha gani. Anayefanya makosa ni yule ambaye anafanya huku akijua kwamba amekosea, ila kwa kuwa umejua umekosea, naamini hautayafanya tena makosa. Unaelewa?
Kwa leo
Mimi nakusamehe,
Nashukuru kama umenisamehe.
Ila niliamini ipo siku ungebadilika. Sasa cha kukushauri mimi ni kimoja. Kama unataka kuishi maisha mapya, ni lazima uyajue maisha mapya unaenda kuanza ni aina gani. Cha kwanza ukacheki afya yako, wewe pamoja na mdogo wako. Ujue mambo yako, kama namba za simu badilisha, yani uachane kabisa na mambo ya hovyo. Kwa ni muhimu ujue afya yako.
Samahani, nilikupigia simu lakini sikukwambia nini nilichokuitia, lakini kiukweli simu nilichokuitia ni hii barua.
Sasa barua ya dada yako inakuwaje sasa hizi? Kwa sababu dada yako ashafariki na barua yake sasa hivi itahusiana na kitu gani? Mimi nadhani ungeniambia tu nini alichokisema na haina haja mimi kuisoma.
Chukua sana. Tony, najua umeumia kwa hiki Kilichotokea. Ila ukweli nimeamua kuyatoa maisha yangu baada ya kugundua sisi ni waathirika. Lakini pia nafahamu ulitembea na Cutie, hivyo hata pia ni mwathirika. Tony, najua nimekuacha katika mazingira magumu, lakini taifa nafsi yangu inanisuta kwa kutotambua umuhimu wako kwangu. Nakutakia maisha mema, Tony.
Shem, samahani. Ilikuwa sio lengo langu kufanya hivyo. Nisamehe.
Sawa, ndo maisha yangu. Nilichokitafuta pengine ndo malipo yake. Ila usijali, hamna shida, hamna shida. Kuwa na amani tu, kuwa na amani au hujakosea. Kila kitu kina mwisho wake, na nadhani ndio mwisho wako. Ndio mwisho wetu. Basi, basi, basi. Haina shida. Haina shida, haina shida. Sifanyaje? Basi, basi, basi. Sawa basi.